Akasema, "Great, and you, how you doing? How is my beautiful sugar pie doing? I miss him so much. He's doing fine. I'm blessed to have you in my life. Our son will grow having a complete family." Alafu baby, ile biashara yenye tulisema itachukua 380K, imagine.
What? Ni nani umechat?
Ah, so,
Huyu ni nani umechat?
Ah, usimpige.
sorry babe, sorry babe.
Huyu ni nani umechat?
Ah, sorry.
Yaani mimi na sacrifice hadi nikauza mini supermarket yangu, ukaniambia umeenda kuweka kondo. Hiyo ni nini nasikia?
Oh, ni sorry, sorry babe.
Business gani ya 380K?
Sorry babe.
We are done.
Nisamehe.
We are done.
Hapana, usifanye hivyo babe.
We are done. Wacha nirudi kwa wazazi wangu na niwaambie chenye ulinifanyia.
Usifanye hivyo. Sorry, tutaongea tu ya maneno tu yake.
Unaniambia nini?
Nisamehe tu. Sorry.
Unajua hiyo duka mamangu alifanya kazi yote ili aniwekee, alafu nikauza juu yako.
Sorry.
Yaani hadi umeanza kuambia mwanamke mwingine about biashara.
Sorry.
Ni biashara gani hiyo kwanza? Hebu nieleze biashara gani hiyo?
Pole babe, nisamehe.
Sister yako.
Eh, ni sister yangu.
Unasema walizaa na sistake.
Sister yako.
Si ulisema ni sister kama si dadako tena?
Ndio, ni dada yangu, ni dada yangu wa damu.
Kwani mila zenyu zinakuanga potevu aje? Hizi hadi huwezi fuata.
Hapana babe, nilipatana kama sikujua ni dada yangu.
Huku unajua aje? Haujui madada zake?
Sijui, nimetoka hivi.
Na wajua, lakini ni upi huyo?
Sio wa mama yangu, ni wa mke mwingine wa baba yangu, ex wake. Nimepata hawakuwa waliachana kitambo na baba yangu, sikuwa tunajuana. Kwa hiyo tukipatana nikianza kumjua sikujua kama ni sister yangu. Nilijua baada ya kumpeleka nyumbani. Ndo nilienda kuambiwa na mama yangu huyo ni sister yangu wa damu kabisa.
Jane, hii time yote ulikuwa unajua ya kwamba Emmanuel ako na other siblings wenye haujui?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Emmanuel, sasa surely ni nini unafanya huku? Nini unamwambia?
Ai baby, imenifika hadi unaniita Emmanuel?
Si ndio wewe si ni Emmanuel, una expect nikuite aje? Si hiyo ndo jina yako? Ama ulichange jina? Mimi hata sijaiona Masai mjinga kama wewe surely.
Hapana, hapana babe, lakini sio wa kuniita Emmanuel kweli.
Msikuwe tena personal. Madam Jane, mimi Emmanuel amekuja akaniambia anataka mrudiane na anataka kukwambia the whole thing, what happened, nini kimfanya akafikia hapa. Mr. Emmanuel, vile tu
Baba, hebu nyamaza.
Yes,
tumeongea, hebu ambie your wife ako hapa. Si umesema unamtaka? Ndio huyu hapa nimemleta.
namtaka ndio.
Ulikuwa unataka kumwambia nini?
Ananitaka aje na alinidanganya surely.
Ndio huyu muongeleshe.
Babe, nimekuambia sorry.
What happened? Ni nini ili happen ukachange surely?
Oh,
Hadi kafikia kipango cha unaenda hadi nje.
kwa kweli hapo nilikosea. Ni sorry.
Ulikosea, yani mimi hadi najitolea na kuzalia mtoto lakini huwezi ona surely.
Mr. Emmanuel,
Hiyo ni nini?
Yes.
Yani hadi uko like even ukuangi responsibility kwa mtoi wetu. Hiyo ni nini sasa?
madam, ukisema kwangi responsibility unamaanisha nini?
Huyu anunuliangi hadi mtoto pampa surely. Hakuna kitu anafanyanga hadi chakula. Mi napigianga mama yangu nyumbani simu ili anitumie pesa za chakula. Hakuna kitu anafanyanga, hata hizi nguo zenyewe anashinda nikipewa hadi na maneiba wenye wako na watoto wadogo. Hiyo ni nini surely? Unajaribu kunionyesha.
But si niliona huwa na provide ile side ingine. Emmanuel, mbona huwa support mtoto wako?
Kwa hivyo huwa una provide ile side ingine, lakini kwangu huwa provide.
Kwa kweli sijakataa kumnunulia mtoto nguo.
Ulimnunulia gani?
Amesema hata diaper hununui, chakula hununui, anapiga simu nyumbani, pesa itumwe. Si ama hauko kazi pia wewe?
Niko kazi, but sahii kazi napiga piga chenga, lakini niko ni venye mshahara inachelewa saa ingine kutoka.
Kazi gani hiyo?
Lakini anasema wewe hu provide.
Kazi gani hiyo? Mimi hata sijui mimi mwenyewe kama anakuanga kazi ama hana kazi. Je, nikimwomba anasemanga hana.
Does it mean wewe huwa una provide regardless, hauko kazi but no una provide kila kitu?
Mimi huwa napigia wazazi wangu simu, wao ndo huwa wananifanyia kila kitu.
Mr. Emmanuel, ambia bibi yako kila kitu. Si umesema unamtaka? Ndio huyo.
Namtaka ndio.
Sasa ongea kila kitu. Chenye umeniambia, mwambie ndio huyo hapa.
Babe, Nisamee, nilikukosea sana. Nilikukosea kabisa na mtoto wangu nitakuwa namsaidia.
Ulimkosea gani? Simwambie makosa yenye ulifanya. First of all, huyu msichana ni nani? Mwenye tulipata text zake ni nani kwanza?
Nyamaza baba, nyamaza baba.
Makosa nimefanya, msichana nilikuwa na umepata siku hiyo. Nilikuja kugundua ule ni msichana alikuwa ni sister yangu. Sister yangu yani.
Ati sister yako? Tulia. Nimesikia sister yako.
Pole baby, nisamee.
Sister yako.
Unasema walizaa na sister yake.
Ni sister yangu.
Sister yako.
Si ulisema ni sister kama si dadako tena?
Ndio, ni dada yangu, ni dada yangu wa damu.
Kwani mila zenyu zinakuanga potevu aje? Hizi hadi huwezi fuata.
Hapana baby, nilipatana kama sikujua ni dada yangu.
Huku unajua aje? Haujui madada zake?
Sijui, nimetoka hivi.
Na wajua, lakini ni upi huyo?
Sio wa mama yangu, ni wa mama, ni wa mke mwingine wa baba yangu, ex wake. Nimepata hawakuwa waliachana kitambo na baba yangu, sikuwa tunajuana. Kwa hiyo tukipatana nikianza kumjua sikujua kama ni sister yangu. Nilijua baada ya kumpeleka nyumbani. Ndo nilienda kuambiwa na mama yangu huyo ni sister yangu wa damu kabisa.
Jane, hii time yote ulikuwa unajua ya kwamba Emmanuel ako na other siblings wenye haujui?
Hapana. Mimi sikuwa najua.
Huku unajua at all at all.
Sikuwa najua. Nimejua leo.
Emmanuel, si tumesema unaongea kila kitu.
Yeah. Ndio nimeongea.
Unajua kuna kitu tunaficha sahi. Tunaweka kila kitu kwa meza.
Ndo maana nimefunguka kusema.
Hizi pesa alisema, wewe ulisema mliuza mini supermarket 800K.
Niliuza 800,000 yenye nilikuwa nimewekewa na wazazi wangu. Akaniambia ameenda kununua kondoo. Na mimi basi nikaona tu acha tu ninunue juu hiyo wakati nilikuwa nishapata mtoto. Nikaitikia, yeye ndo hata niliniambia vizuri niende nile kwanza mtoto. Nikaenda mimi nyumbani. Akaenda akanunua, sijui kama alinunua ama hakununua hizo kondoo, anafaa niambie sasa hivi.
Hizo kondoo wakati alikwambia amenunua, uliziona ama alikwambia tu?
Mimi sikuona hizo kondoo.
So ulimpea hiyo 800 yote ama kuna pesa yenye ulibaki nayo?
Sijaiziona. Hapana, sikubaki na pesa yeyote.
So hizo pesa ziko wapi sahi?
Labda nieleze.
Juu unasema ha provide, does it mean hiyo 800 alienda kuinvest na kondoo?
Hakuna kondoo ameniambia ama aliniambia tu amenunua. Mimi sijaiona hizo kondoo hata wa leo.
Hizo 2 years hujai kuwa interested kujua hizo kondoo ziko wapi, zinafanya nini?
Of course nilikuwa na mtrust, akiniambia kitu mimi nilikuwa nafikiria hivyo ndivyo tu amefanya.
Mr. Emmanuel, hiyo 800K iko wapi?
Yes.
Juu ulisema kwa yule mwanamke mwingine unatenga 380, balance iko wapi?
Balance nilikuwa nishatumia.
Ukatumia na nini? Na ulishangi huyu mtoto mwenyewe hata hana socks. Unajua mtoto wako hana socks? Unajua hivyo? Hata nguo zenyewe umnunuliangi.
Nisamee mke wangu.
Hizo 800 ulifanya nini nazo?
Nilikukosea.
Juu kuna balance inabaki hapo juu, iko wapi? Juu anasema you don't provide.
Haki kwa kweli hiyo pesa yote amesema amenipea ni kweli amenipea.
Hiyo pesa ulienda ulipeleka wapi?
Na nikatumia ile balance nilikuwa nimebakisha kwa ile
Iko wapi?
Nyamaza baba yangu.
nilikuwa nimfungulie biashara yule mwanamke mwingine. Sister yangu ambao sikuwa najua ni sister yangu. Nilikuwa nimezitumia kwa njia zingine.
So wewe ulienda ukafanya mambo yako, hii ingine ukasema utainvest na huyu bibi mwingine. Na huyu mtoto, na vile naona mtoto mdogo, socks naona hana, ni kweli. Ni ukweli inaonyeshana you don't provide at all at all. Hapa bado unataka hii true love bado iko?
Iko tu. Fanya tu irudi. Nisamee mke wangu.
Itarudi vipi? Itarudi vipi?
Nisamee mke wangu.
Nieleze itarudi vipi?
Sitarudia kukosea tena.
Yaani pesa zangu zenye nilipatiwa na mamangu nitumia zote. Zote yani ukatumia Emmanuel hadi uprovide yangi mtoto wako.
Nisamee mke wangu, nitakuwa na provide.
Mimi hata nimeishiwa na nguvu, sina cha kusema. Sina cha kusema.
Usilie mama. Don't cry. We are here to see what we can help with.
Mtanisaidia aje? Pesa zangu haziwezi rudi.
Anasema maybe hiyo 380 maybe iko, but hii ingine nilikuwa nataka kujua alifanyia nini. Akuelezee hii pesa nilitumia kwa kufanya 1 2 3. Tuweke mambo wazi, tujue pesa ulifanyia nini, Mr. Emmanuel.
Mpaka saa nikiuliza sishiki hiyo pesa mkononi, zimepotelea tu kwa mikono.
Kwa mikono aje?
Kwa kweli hiyo pesa sina sana.
Unaekelea pesa kwa mkono inapeperuka. Kwani pesa ilipata miguu?
Hapana, sio hivyo. Nimezitumia tu, hata saa hii sijui njia zenye zimepita hizo pesa.
Ulisema utasema ukweli. Tuambie hizo pesa zilienda wapi? Ulitumia aje?
Ongea na bibi yako ako hapa. Sasa ukinyamaza mutasolve aje hii kitu? Umesema unataka bibi yako, lakini mwekee kila kitu wazi, usimfiche anything.
Namtaka.
Mwambie mahali ulipeleka hizi pesa, ama kama uko na bibi mwingine useme ulinvest na yeye, akaye akijua pesa iliwekewa mwanamke mwingine biashara.
Hizo pesa nilikuwa natumia tumia na huyo mwanamke huwa nimemzalia nje, zingine tukatumia kukunywa na marafiki zangu. Ni hivyo tu.
Kukunywa pesa za wazazi wangu.
Pole, nisamee mke wangu.
Jane, mahali hii kitu imefika, do you still love your husband?
Niambie. Mimi nilikuwa nampenda, lakini sasa hivi nasikia tu moyo wangu umevunjika, umeumia sana. Sijui kama nitaweza kumsamehea.
Lakini huyu dadake anasema uko sure hujai meet?
Mimi sijaimuona, hata sijui kama ni mweupe, ni mweusi, sijui.
Na all this time umesema ulikuwa married for 3 years.
Eh, ni yes.
Ashai kutajia ya kwamba in future atakuja kuongeza bibi mwingine. Mlikuwa mna plans hizo vitu?
Hapana, hajai niambie, labda niambie sasa hivi.
Sugua mtoto.
Pole baba.
Sorry bibi. Mr. Emmanuel, so huku umemwambia ya kwamba unatarajia kuongeza bibi mwingine.
Yes. Ah, ukweli sikuwa nimemwambia nitarajia tumuongeze bibi mwingine.
Alafu umesema ya kwamba unapenda huyo dadako, si ndio?
Ndio, ni mtoto nampenda, nampenda juu ya mtoto wangu.
Umesikia Jane? So it means unaletewa bibi wa pili. Are you ready to accept that? Juu bwanako anasema anapenda huyo the other girl na mtoto wake, na yeye Kimasai wanakubalishwa kuongeza mabibi wengi. Are you ready for that?
Hapana, hapana, siko ready for that. Labda kwanza nipee wiki hivi kabla tukubaliane na hayo.
But yeye amesema kimila, wakati uliolewa na Masai unajua unaolewa na mtu wa aina gani, so it means kwao wanakuanga wamekubalisha mabibi wawili.
Eh, kwao wanakuanga wamekubalisha. Ndio.
So you meaning hata wewe ulikuwa prepared in future unaweza letewa bibi mwingine.
Nilikuwa hivyo nafikiria kitu kama hiyo inge happen, lakini sasa sikuwa najua angeleta dada yake na wangetumia na huyo mwanamke pesa zenye niliekewa na wazazi.
Juu amesema nyinyi kwenyu mko na pesa, ndio maana alifanya hicho kitendo.
Kwa hivyo tena niitishe wazazi zingine wakule ama?
Ndio huyo.
Hapana babe, usiseme hivyo. Makosa kama hayo hatajirudia tena. Nisamee kwanzia leo, sitakukosea makosa kama hayo tena. Nisamee mke wangu, sitarudia.
So juu naomba msamaha, simwambie basi unaleta hadi second wife. Akikusamehea ajue ya kwamba ako na co-wife. Tuweke mambo wazi, mwambie ndio huyo hapa. Juu ulikuwa umesema was it 2 months to come, ulikuwa umwambie?
Nilikuwa nimwambie.
Ndio huyo hapa, mwambie.
Mke wangu, naongea lakini hutanisamea. Naomba ukubaliane nayo. Katika mila yetu najua kabisa tunaruhusiwa kuwa wewe unaweza kuwa na mabibi wawili. Basi naomba nimlete wewe basi juu yako na damu yangu. Naomba unipokelee tu. Ndivyo tunaweza mwambia.
Ni sawa basi.
So wewe utakubali aoe sistake? You are ready for that?
Kwa sababu anasema amebeba damu yake. Unajua mtoto hana shida. Kwangu mtoto ndo ataumia.
Mtoto ndo ataumia. Kwa hivyo hata akimleta yeye aelewe watoto wake basi vyema.
So
na akuwe bado responsible kwa mtoto wangu.
Okay. Bado unampenda ama wewe uko hapo mlee mtoto kila mtu kivyake, ama you still love this guy?
Mimi nampenda, siwezi sema simpendi, nampenda. Ila shida inakujia, yani ile maumivu bado haijaisha. Nina maswali mengi juu najiuliza kwa nini basi angeniambia mapema. Ili heri tu angeniambia hakununua hizo kondoo ama anataka kutumia pesa kwa kazi zingine. Unajua wakati uko na trust mtu akufanyie hivyo, like unacho tu ukiwa broken.
Kweli. So yeye ile makosa alifanya ni first of all alikudanganya anaenda kuinvest ili hali hakuwa na invest. But angekwambia ukweli anaenda kufanya 1 2 3, wewe haukuwa na issue na yeye.
Kabisa. Kabisa. Juu mimi kwangu nilikuwa nafikiria bado tuko na hizo investments. Na unaona saa hii hakuna, hana chochote. Hana chochote.
380. I guess you can still invest on this. Ama wewe unataka tu afungulie dadake kazi.
Hiyo ni less. Hiyo ni less. Ni less. Haiwezi rudi pale tulianzia.
Okay. Umesema ya kwamba are you ready kujua huu ni sister yake mgani? Si unasema Wewe usha accept uletewe bibi mwingine hata kama ni damu yake.
Nataka kujua.
Hauko interested kujua ni sister mgani mwenyewe amechukua wakazaa na bwanako?
Nataka kujua.
Unataka kujua?
Nataka kujua.
Mr. Emmanuel.
Yes.
Huyo dadako unaweza mpigia? Tuache kama mmeshikana familia, mmependana na us, twende zetu. Kama uko ready?
Niko ready.
Juu bibi yako pia amekubali ulete bibi mwingine, hana shida, nataka mlee mtoto wako na huyo mtoto mwingine.
Unaweza kupea namba yake?
Nipe.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.